It out from there. Let's find out from Kenyans if they are aware of this particular vaccination program. So that has been our question tonight. What do you know about the government's livestock vaccination program? Do you support the government's livestock vaccination program? Now let's have a quick look at what Kenyans from various walks of life had to say about this particular program.
The launch of nationwide vaccination campaign for all livestock in the country against foot and mouth disease targeting cattle, sheep and goats has elicited mixed reactions among livestock farmers. So what is the government doing to reach its target and improve livestock sector? Or are livestock farmers misinformed? My name is Khalid Abdullahi and this is your take.
Vaccination ile ya mwisho tulisikia ilikuwa foot and mouth na mambo ya rinderpest, lakini ilikuwa ya kitambo. Hivi karibuni hatujawahi kusikia.
Hatujapata public participation, hatujapata mafunzo mzuri tukiwa sisi wananchi kujua kwamba madhara ya hii dawa au uzuri ya hii dawa. Kwa hivyo tunataka kujua sana, sababu kawaida tunajua tu ile dawa kawaida inadungwa ng'ombe.
Watu wa kwetu wengi hao wajasoma, hawaelewi wakati gani mnyama anafaa kutibiwa ama matibabu ile atapona ya kiasi gani.
Tunapeleka ng'ombe Laikipia County mpaka Rumuruti kwenda kutafuta soko, kwa sababu soko yetu mingi imeharibika hapo kwa sababu ya mara hiyo ya security.
Wakati inakuwa affected inasimamishwa kabisa na veterinary kwamba hakuna no sale, no markets. Alafu sasa tunateseka bila kupata chakula na ama kuuza wanyama ili watushughulikie.